Kabisa, mama anayetutambua, mama anayeelewa nini shida za Wanasengerema. Hatuna mwingine jimbo la Sengerema bali ni Victoria, ni Victoria, ni mama makini kabisa. Tupo pamoja viongozi wangu.
Mwanamke ndio kwanza tunaanza na tutaendelea kuendelea na hatutoacha. Namzungumzia mama yetu, ukipenda mwite Victoria, lakini pia ukipenda mwite mjukuu wa Tindabatanga kutoka pande za Misheni. Ni mama anayejitambua, mama anayejielewa.
Chadema tunataka uchaguzi wa amani, lakini vyama vyote na serikali hii ijue kwamba amani ni tunda la haki. Kama hakutakuwa na haki, amani tusitarajie. Watutendee haki ndipo watudai amani. Tunatarajia watafuata matakwa ya kisheria na ya kikatiba kuweza kumaliza uchaguzi huu salama, na waende wakijua vyama vingine na taifa kwa ujumla bado tuna vidonda vya serikali za mitaa. Walichokifanya kwa serikali za mitaa tulikaa kimya, lakini ni vidonda vilivyo mioyoni mwetu. Na yale yaliyokwisha tokea yote, sisi Chadema tunasema sasa basi. Sasa Ndio dhamira ya Chadema.
Bas.
Wakina mama ni jeshi kubwa. Chadema tunaamini hivyo. Wakina mama wakidhamiria wanafanya jambo kubwa na jema. Wito wangu kwa kina mama, wajitokeze kwa wingi kwa mama mwenzao. Kuna kauli zinazosema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Sitaki kuamini hizo kauli. Na nitoa wito kwa wanawake wote katika jimbo la Sengerema kunipigia kura zote za ndio mwanamke mwenzao. Lakini sisi wanawake tunaweza. Tunaweza, lakini tukiwa na kundi la wanaume. Ninapotaja wanawake, wanaume pia tunawategemea sana. Na wanaume wote, vijana, wanawake, wanipe kura zao. Ninachotaka kusema, wananchi wategemee Chadema imedhamiria kwa upande wa wafanyakazi kusimamia haki za wafanyakazi bila kuwashurutisha na kuvunja sheria za utumishi na ziliundwa kwa ajili yao, tutazisimamia. La pili, nina kada tofauti na kuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara tutawasimamia kodi wanayolipa isiyo na stahili yao. Kwa hiyo watafanya biashara na watalipa kodi bila shuruti. Wakulima, Chadema tumedhamiria kutafuta soko nje na ndani ya nchi, ndani na nje ya nchi kwa ajili ya wao kufanya biashara zao na wafurahie matunda ya biashara wanazozifanya. Wakulima mazao yao wayauze na watarajie kupata kile walichokikusudia. Lakini kuna sekta mbalimbali za serikali, kwa mfano afya. Tumedhamiria kabisa afya ni bure, na tutahakikisha hilo kwa kusimamia kodi za wananchi ili matunda ya kodi yao yarudi yawatumikie. Ni dhamira ya Chadema. Na wavuvi, Sengerema ni jimbo ambalo pia lina jamii ya wavuvi. Tutahakikisha wanavua kitaalamu, lakini pia wanavua na kupata pesa zao kadiri ya biashara zinazopatikana, ili waweze, tutafungua milango ndani na nje ili wafanye biashara kwa bei, wapate kwa gharama ambazo wao wanadhani kwamba zinawafaa kadiri ya nini, ya uvuvi wao.
Tuna kauli mbiu moja sisi kwamba kizazi kipya, mawazo mapya, maendeleo mapya kwa Sima mpya. Wanasima na wahidi wajiandae kupokea kizazi kipya, mawazo mapya na maendeleo mapya kwa Sima mpya. Ahadi yangu ni kuwafuta machozi walioyapata miaka 10 ya CCM. Yaani ahadi yangu kubwa ni kufuta machozi. Nikisema kufuta machozi ni kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo barabara, maji, umeme, changamoto zote ambazo zinaikumba kata yetu ya Sima. Naenda kufuta machozi.
Namuona kata, naiona kata ya Sima. Nyamburukana mko wapi? Tabaruka, Tabaruka, uko wapi Tabaruka? Kasungamile uko wapi Kasungamile?